Inahusu taarifa ambazo mlizisikia na nyinyi wenyewe kuhusu uvamizi wa wadudu ruka na kadhalika ambao wanasumbua katika mazao. Nadhani kuna taarifa moja ilitoka Tanga, ilitangazwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nilipenda tu kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba kwa kweli tumejipanga vizuri sana. Maeneo yote, mnakumbuka ile vita ya nzige tulivyoanza kupambana nayo, tulijimwaga tukahakikisha tunazuia. Tuliweka nguvu kubwa kwa sababu tulikuwa tunaona tatizo la nzige upande wa pili wa mpaka lilikuwa haliishi. Hata sasa hivi halijaisha kabisa. Tukasema sisi hatutakubali tuwe na tatizo la kudumu hapa, tunapambana nalo. Tukaweka nguvu kubwa, tumemaliza tatizo la nzige wa jangwa kabisa, tumemaliza. Na napenda kuambia kwamba vile vile Tanzania kuna maeneo ya ambapo nzige wekundu huwa wanazaliana. Wanazaliana na sehemu kama Malagarasi, huko Kigoma na sehemu nyingine. Tumeenda tumefuatilia, tumekuta kwamba hali ni nzuri, hakuna tishio. Kwa sababu kuna nzige wa aina mbili ambao wanatishia sana. Nzige wekundu na nzige wa jangwani. Nzige wekundu na wenyewe tumecheki na tunaendelea kuwafuatilia, hakuna tatizo. Maeneo ambayo tunajua ni mazalio ambayo kila mwaka tunafuatilia, tumefuatilia na tunanyunyiza dawa mahali ambapo tuna wasiwasi, huko hatuna tatizo. Tuna ndege waharibifu wa mazao aina ya kwelea kwelea. Kila mwaka huwa wanaibuka. Kwa hiyo sio jambo jipya. Sio jambo jipya. Sio kwamba mwaka huu ndio kuna kwelea kwelea. Kila mwaka wanakuwepo na kila mwaka tunawadhibiti. Tumewadhibiti kila sehemu ambapo wameibuka, tunawatandika, tuna ndege zinapita sehemu mbalimbali. Sehemu kama Geita vijijini, Kishapu huko Shinyanga, Chalinze Pwani, Sengerema Kwimba, Mvomero na Kilosa, Singida vijijini, Itigi, Mkalama, Chamwino, Bahi, Kondoa, wilaya Meru. Kote huko tumepita na kila tukiwakuta kwelea kwelea tunawatandika. Kwa hiyo tunaendelea kuwadhibiti vizuri. Na tunashukuru sana mabwana shamba, maafisa ugani walioko huko field. Wanafanya kazi kubwa sana ya kutoa taarifa mapema, wanapitia kwa mamlaka za wilaya, zinakuja huku. Kwa hiyo hatukutangaza kwa sababu kazi inakwenda vizuri sana. Inakwenda vizuri sana. Kila wakionekana tunapata taarifa. Na wananchi wengine wakiona wanapiga simu. Hata mimi mwenyewe wananipigia simu. Mbarali huko kuna mkulima alipiga simu akasema hapa naona kama ndio wanaingia sasa hivi, kumcheki mkurugenzi wetu wa mazao yuko hapa, akaniambia tayari ana taarifa na timu yetu inaenda kule kwenda kupambana nao. Kwa hiyo we are on top of things kuhusu hiyo changamoto na wala singependa tuwe na tatizo. Nadhani viwavi jeshi ndio ambao juzi hapa mmesikia sehemu ya Korogwe huko kwamba walikuwa wamevamia na hili linaibuka mara kwa mara, lakini ni aina ya vivamizi vinavyoshambulia takriban mimea 80 yakiwepo mahindi, mtama, uwele, mpunga, shairi, ngano, miwa na kuleta uharibifu mkubwa sana. Lakini tunawadhibiti kokote ambapo wanaonekana. Na ambao wameonekana Korogwe tayari timu yetu iko huko inafanya kazi kupambana. Na wataalamu wetu wameandikia orodha ndefu sana maeneo yote ambayo tumepeleka na mitego na nini na nini kuwadaka na kuwaua na kadhalika. Kwa hiyo nataka kutoa wasiwasi wa Tanzania kwamba hizi changamoto kama ilivyoonekana juzi katika taarifa habari kuhusu viwavi jeshi Korogwe, we are on top of things, hatuna wasiwasi.